Wananchi mmeitika. Hii ni asubuhi, lakini mmejitokeza kwa wingi sana. Watu wanasema mnapenda vya bure.
Sema tumekutana kwa ajili ya shughuli yenu. Ina maana ukisema shughuli ya wananchi umeunganisha wananchi wote, kwa sababu hakunaga
Sasa Wanayanga si wananchi?
Wananchi wote ni wananchi, ila ni shughuli yetu. Yaani wa Tanzania hakuna mtu ambaye kwamba ni mwenye nchi, kuna wananchi. Ukiangalia mama alivyokuwa anapiga kampeni alisema enyi wananchi, hakusema wenye nchi. Kassim Majaliwa alipokuwa anapiga kampeni alisema wananchi, hakusema wenye nchi. Ushaelewa? Kwao ni wananchi. Kwao hii Tanzania hii ni ya wananchi. Kwao tunakutana kwenye siku ya wananchi, siku yetu wenyewe wenye nchi.
Jana mnyama kaondoka na alama 3 na magoli 2. Nyinyi dhidi ya Medeama leo hii tunataka tuone mnafanya mabadiliko zaidi. Kwani inawezekana?
Kwanza wao walichokuwa nakitaka jana ni pointi 3, hawakutaka magoli. Ila sisi tunasema sisi tunataka magoli na pointi 3. Si vyote tunavihitaji, kwa sababu unaweza ukataka pointi usitake magoli, dakika ya mwisho magoli yakaja yakakubeba. Alafu unaweza ukataka pointi, unaweza ukataka magoli usitake pointi, alafu magoli baadaye pointi zikaja zikakukata. Kwa hiyo sasa sisi tunataka pointi na magoli. Tunataka tuwafundishe kwamba huu uwanja huwa haushindwi goli 2, huwa tunashinda kuanzia goli 3 kwenda kule juu. Ukishinda goli 2 unakuwa unajizalilisha mwenyewe, kwa sababu unakuwa bado una kibarua kigumu huko mbele unakoenda. Kwa sababu zamana ya Simba mpaka sasa hivi ni Aseki ndo amebeba zamana yake. Bila Aseki ina maana haendi popote. Aseki akiamua mimi nafanya kitu gani, ina maana popote pale haendi. Kwa hiyo zamana ya Simba ipo kwa Aseki, lakini sisi zamana yetu ipo kwa timu mbili ambazo tunakutana nazo hapa, akiwa wa kwanza akiwa ni Medeama na anayefuata Belouizdad. Ndio waliobeba hatima yetu ya sisi kutinga kwenye robo finali.
Robo finali mnaiona msimu huu?
Robo finali tunaiona vizuri kabisa, na ndio maana nasema kwamba wananchi leo hatuna wasiwasi. Aliyekuja hapa uwanjani amekuja kushuhudia pointi 3 na magoli kuanzia 3 kupanda juu. Sisi hatujeje kwa sisi hatutaki kuchukua hela kama walizopewa wao jana shilingi milioni 10. Sisi tunataka tuchukue kuanzia milioni 20 kupanda juu, kwa sababu sisi ndo wenye shughuli yao, na sisi ndo watengeneza hela, na sisi ndo tunatoa mshahara. Ujue kwamba bosi wako akikunyima mshahara na maana kwamba huwezi kwenda popote. Kwa hiyo sasa kama inaonekanika kwamba sisi ndo wenye nchi na sisi ndo wananchi, kwa hiyo inatakiwa tufanye jambo la kinchi kwa siku ya leo hii dhidi ya Medeama.
Mwananchi, watu wengi wanasema kwamba nyinyi leo hamtoboi, na hao ni mashabiki wa mnyama Simba baada ya wao jana kupata matokeo katika uwanja huu, na amesema kwamba kuna vitu vyao wameviacha humu ndani kuhakikisha kwamba nyinyi hamtoboi.
Walivyoviacha waliondoka navyo.
Kuna mmoja shabiki alisema jioni
Sisi katika maisha yetu sisi watu tunamtegemea Mwenyezi Mungu. Unaona, katika maisha ukimtegemea Mwenyezi Mungu unabarikiwa na unapata kila unachokihitaji. Sasa kama wao wanategemea vile mambo mengine yale, na ndio maana ukaangalia mpira unakuwa ueleweki. Ndio maana unakuta butua butua kombolelo waokoe wenzio, kwa sababu ukiangalia mechi ya jana tunashindwa tu kuongea kwa sababu jana ndio hivyo tena. Mechi ya jana light kwamba sisi wale walokutana nao tungekuwa tunakutana nao sisi, wale wangekuwa na kula goli chache, Wydad wangekutana na Yanga, yani goli chache 15.
wale Wydad, unajiamini Mashuka?
Kwa sababu mimi lazima nijiamini kutokana na kikosi chako. Mimi namuomba Mwenyezi Mungu napokuja uwanjani kuchukua pointi 3 na magoli mengi. Kwa hiyo napomuomba Mwenyezi Mungu, kwa lazima nijizatiti kwamba wachezaji wangu nawapa baraka za Mwenyezi Mungu anaenda kufanya jambo. Na ndio maana unaambiwa kwamba Yanga hata ikifungwa lakini pila linapigwa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu.
We
Na ukiangalia huu uwanja tangu ulivyoombewaga na Mwamposa zamani kile kipindi wakati tunamfunga Azam mpaka leo Yanga hajawahi kupoteza kwenye huu uwanja.
wananchi mmeitika.
Lazima tuitike kwa sababu kutokana na kwamba tuna bosi ambao ametoa kalama yake. Ujue watu wanashindwa kumuelewa GSM. GSM ameamua kutoa sadaka. Ujue kuna kitu kinaitwa swadaka. Kwa hiyo GSM katoa swadaka kwa ajili ya wananchi na Mwenyezi Mungu atamlipa mbele ya kiyama. Na kwamba na unaambiwa siku zote ukitaka kupata hela, unasikia? Nielewe, usije ukape. Ukitaka kupata hela, toa hela. Yaani ndo maisha yalivyo. Ukitaka kupata hela toa hela. Lakini kama wewe unaona kutoa shilingi 1000 unaiona kuitoa kumpa mwenzio kwamba ni tabu, sasa ndo utaendelea kusugua.
Wananchi mnaambiwa kwamba nyinyi ni waoga. Ukitaka kumuona mchezaji wenu mara ya kwanza kabisa mlisema hamwezi kumuona Pacome, Max bure, lakini leo hii mnaingia bure.
Hakuna mtu anayesema kwamba ameingia bure. Ndio umeambiwa kwamba tiketi zimenunuliwa. GSM kaamua kuwanunulia wananchi kwa ajili ya kutoa sadaka. Yaani hapa ni sawa kwamba na unavyoenda kutoa sadaka msikitini. Kwa sasa kwamba yani yeye kalama yake katoa kwa wananchi. Ujue katika kiswa kwamba Kuna watu wasiojiweza hasa wakina wa Simba hawa kwamba wangeona kwamba kiingilio ni kikubwa, kwa sababu sisi hatunaga viingilio vya 3,000. Ushaelewa? Si viingilio vyetu ni kuanzia shilingi 5,000 kupanda juu. Kwa hiyo sasa wangeambiwa 5,000 wangesema mbona si jana ilikuwa 3,000? Kwa nini wametuwekea? Kwa hiyo bosi wa Tanzania, yani hata sijui nimuelezeje,
GSM.
akaamua kutoa sadaka yake. Umeona? GSM aelewe kitu kama hiki. Hivi unapoenda msikitini, unapoenda kutoa sadaka, unasema nimempa imamu. Unapotoa sadaka kanisani unasema nimempa padri. Umeweka hazina kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kwa GSM ameweka hazina kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kwa ajili ya wananchi. Hii ni sadaka kaitoa. Kwa wapate kuelewa wana Simba. Na ndio maana tumewambia hivi, kama wanasema kwamba sisi tunawakatalia, akate tiketi ya VIP aone kama anakataliwa na jezi yake. Kata tiketi ya VIP alafu uone je unakataliwa na jezi yako. Ila lakini ukitaka mzunguko, tunataka wenye shughuli yetu tutawale pale, njano, kijani, nyeusi vitawale.
Wanasema kwamba mnawakosesha raha wale ambao hawana uwezo wa kununua jezi.
Watu ambao
Hawana uwezo wa kununua jezi wananchi, lakini hawana uwezo wa kununua jezi.
ujue na nataka nikufafanulie. Jezi sasa hivi, jezi za Yanga zipo mpaka za shilingi 5,000. Ushaelewa? Ukipata jezi ya alamani ya zamani, ukienda GSM, ukienda Jangwani pale, unaipata hata kwa shilingi 5,000. Ukitaka jezi ya sisi tuna watu inapatikanika kwa shilingi 10,000. Ukitaka jezi ya msimu uliopita ile inapatikana kwa shilingi 15,000, ya msimu huu 25,000. Sasa wewe unataka upewe nini mwananchi? Kwa hiyo wameamua kuwapa favor ili kwa ajili ya kufanyaje kila mmoja apendeze, kwa sababu ujue jezi ya Yanga ni mtoko. Yaani jezi ya Yanga ni mtoko. Kwa kama ni mtoko lazima kwamba watu wawapendelee kwa mambo kama haya. Kwa hiyo sio kusema kwamba yani hiyo ni zawadi ambayo GSM katupa. Na Mwenyezi Mungu ataendelea kumbariki alipopatoa paongezeke mara 800.
Dua za wananchi hizo.
Hizo ndo dua zetu za wananchi. Yaani umeona hasa uliza jezi hapa watakuuzia bei rahisi kishenzi. Alafu sasa wewe uje useme kwamba hebu mwananchi, hebu hiyo jezi shilingi ngapi? Jezi 10,000 hapa, jezi ya shilingi 10,000 ya mwananchi. Hiyo hapo yenye ramani hiyo ya ramani shilingi 8,000. Sasa je, wewe mwananchi unashindwa nini kuja kuchukua shilingi 8,000 au shilingi 10,000 uweze kuingia hapo uwanjani kwa ajili ya kuchukua jezi? Na ndio maana nasema hivi, sio kusema kwamba sasa 8,000 ina maana sasa siti moja unaikalia kwa shilingi 8,000. Ukinunua jezi ya 10,000 unakalia siti kwa shilingi 10,000. Ndio jua kwamba sisi ya Yanga tuna akili nyingi sana. Si hatuweki viingilio vya shilingi 3,000. Sisi tunaweka viingilio vikubwa kwamba hiyo jezi shilingi 8,000 ina maana unakalia kiti kwa 8,000. Ushaelewa? Kwa maana wananchi wana Yanga njoo tupendeze, tukaujaze uwanja, tumpige Medeama, tunachukua pointi 3 na magoli kuanzia 3 kupanda juu. Mimi ndo mzee wa shuka.
Umetisha.
Amina, amina.